Wananchi, mna taarifa yenu ya muhimu mno kutoka kwa afisa habari wenu wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe. Utaweza kumsikiliza vizuri kwa kina akizungumza ni taarifa gani hiyo ya muhimu mno. Mimi ni Hassan Sadam, niko na Florence Renatus, lakini kabla hujamsikiliza Ali Shabani Kamwe akikupa hiyo taarifa ya muhimu mno, nikukumbushe tu kunako mabingwa kusafirisha mizigo bana. Hao si wengine ni Jaba Air Solution. Hao ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China Guangzhou mpaka Tanzania. Ni siku tatu pekee, na siku ya jana nilikuwa naendelea tukukumbusha, jana watu wamepokea mizigo yao na bado na nafasi ya kuendelea kuagiza nao hapo. Namba zinapitishwa chini na Mr. Paco, wasiliana nao waweze kukuletea mizigo. Na hivi kwa sasa wamerahisisha maisha bana, unaweza ukaagiza simu yako iliyoko huko China ukaletewa hapa hapa Tanzania. Kwa achana na zile simu za Dubai. Florence, watu waachane kuchukua ile mizigo kutoka Dubai, zile simu
Kwa sasa hivi wanahitajika sawa kabisa.
waende zao China. Alafu sasa na usafiri rahisi kabisa, hauchukui muda, yani siku tatu mpaka moja au mbili.
Siku 3 mpaka 5.
Yani ni haraka. Kwa hiyo ina maana hata unavyoiagiza simu yako bado unakuwa na ile hamu hamu ya kuipokea kutoka China.
Sawa.
Bana, hao sio wengine ni Jaba Air Solution. Namba zao zinapitishwa hapo chini na Mr. Paco. Florence, nafikiri kwema kabisa. Ni maana nilikuanzisha mbali bana, naanza kukupa tu taarifa njema hiyo.
Mungu mwema.
Tuko vizuri kabisa.
Tuko vizuri.
Naam, nianze bana, nilianza kumpa taarifa. Kuna taarifa kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe baada ya mchezo wa jana dhidi ya Tanzania Prison kutamatika pale Dodoma. Alizungumza kuelekea mechi yao dhidi ya Azam ya tarehe 15. Ameweza kutoa ujumbe mzito. Florence, kabla sijakuruhusu wala mimi kuongea neno lolote, nimruhusu kwanza mtazamaji aweze kumsikiliza vizuri kwanza Ali Shabani Kamwe, alafu sasa tukirudi tuanze kuidadavua kauli ya Ali Shabani Kamwe vizuri kwa kina. Paco, kazi kwako.
Wenzetu Azam wana faida ya siku 3, lazima tuliweke wazi. Wao tumecheza jana, kwa hiyo watapumzika leo, kesho na kesho kutwa. Sisi tumecheza leo, tuna 2 days za maandalizi kuelekea huo mchezo. Mimi naamini sana kwenye mipango ya benchi la ufundi, naamini kwenye quality ya wachezaji wetu, na niwaombe mashabiki wa Yanga, niwaombe sana. Msimu umeanza, tupo kama kwenye honeymoon hivi. Sasa imefika nyakati ambazo sisi tunataka tusimame nyuma ya timu. Mechi na Azam sio mechi nyepesi. Hawa ndio vidudu mtu ambao mara zote huwa wanatibua mipango yetu. Kama mnakumbuka last season tuliangusha alama tukiwa tunaongoza gap la pointi 5, tukaangusha alama dhidi ya Azam zikabakia 2, tukaangusha alama dhidi ya Tabora, gap likafutika, tukaanza mtafute mtafute. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, kama kuna mechi muhimu ya ligi ambayo tugia mahesabu yetu vizuri ni mechi ya Jumapili dhidi ya Azam Football Club.
Na huyo alikuwa ni afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akitilia tunasema ni msisitizo kuelekea mechi yao dhidi ya Azam, na amesema ni miongoni mwa mechi ngumu, lakini neno ambalo nimelikota amesema msimu uliopita walikuwa shaika gap la alama 5, baadaye Azam ndiye alikuja kutibua mipango yao, yani wakati wameanza safari, na hivi sasa tunavyozungumza tayari wana alama 5 ambazo wamezitunza kibindoni wakiwa na alama 35. Simba ambaye yuko nyuma yao ana alama 27 katika msimamo wa ligi, Azam ana alama 27 katika msimamo wa ligi akiwa nafasi ya tatu katika msimu wa ligi. Florence Renatus, tuanzie hapo. Ali Shabani Kamwe anazungumza kwamba kuelekea mechi yao ya Azam ni miongoni mwa mechi ambayo ni ngumu, na amesema kwamba unaweza kusema kwenye huu msimu Azam ndio inaweza kuwa ni mechi yao ngumu iliyosalia kwenye zile mechi 15 za duru la kwanza.
Yeah, sure. Inawezekana ikawa ni moja ya mechi ambayo hata wapinzani wao wanaitazama kwa ukubwa sana. Kuangalia namna ambavyo Young Africans anaweza akadrop alama angalau hata ikiwa moja au zikiwa zote tatu, zikiwa mbili au zikiwa zote tatu, ikiwezekana basi iwe hivyo.
Alama ndio. Ndio.
Azam ambaye alimnyang'anya Simba Sports Club alama Benjamin Mkapa, ndio huyo ambaye hata Simba naye pia anamtazama mbele ya Young Africans.
Ndio. Ya Young Africans, ndio.
Tumemsikiliza vizuri Ali Kamwe anazungumzia kuhusiana na issue ya maandalizi kuelekea kwenye mechi.
Ndio.
Of course
Hilo nalo linawezekana kitu kingine cha kuhoji. Azam wana siku tatu, hao wanazungumza kwamba wana siku mbili.
ni mpango kazi wako tu utakavyouandaa.
Ndio.
Yani ndio mnahitajika kupata mapumziko kwa ajili ya kujiandaa na mechi zinazofuata. Ndio maana FIFA wakaweka sheria ya masaa 72 ndio uweze kucheza mechi nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo hata FIFA kipindi wanafanya hivyo, japokuwa ile sheria ukiangalia iko favored sana kwa wenzetu barani Ulaya sana kuliko sisi ambao tupo huku katika haya mataifa yetu ambayo bado sehemu za kusafiri ni changamoto sana ukikompea na wenzetu ambao ni ndege kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au basi anacheza mechi yake.
Ndio. Zipo limit sana. Ndio. Ambazo nazo ni za kasi zaidi. Ndio.
Yeah, of course. Sasa kwa Young Africans changamoto kwangu sidhani kama inaweza ikawa ni issue ya kutoka sijui leo wawe na siku chache, yani wawe na siku chache za kujiandaa kwa ajili ya mechi, sidhani kama inaweza ikawa ni changamoto kubwa sana.
Maana wanawasili hii leo Dar es Salaam wakitokea Dodoma, ndio. Ndio.
Tanzania Prisons ambaye amecheza na Young Africans siku ya jana, si ambaye amefika usiku, si ndio?
Amefika siku moja kabla ya, ndio, kwenye mchezo,
Amepata training chache sana, then ameingia kwenye game na Young Africans, katoa game nzuri dhidi ya Yanga ambaye alitangulia mapema kweli na kujiandaa dhidi ya Tanzania Prisons.
ndio,
So kinachomata zaidi ni namna ambavyo unajiandaa tu kwenda kumkabili mpinzani.
kumkabili mpinzani, ndio.
Pedro Gonçalves alikuwepo kwenye mechi ya Young Africans, mechi ya Azam dhidi ya Dodoma Jiji ambayo ilipigwa pale mkoani Dodoma.
Ndio.
Alikuwepo pale kocha Pedro kwenda kuitazama Azam FC, na hata hapo nilimsikiliza vizuri anazungumza baada ya game ya jana kwamba alienda kuitazama of course Azam FC, na anaichukulia kama moja ya timu ngumu, sio ngumu, ni timu ngumu sana kwa upande wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kinachomata zaidi ni maandalizi yako tu kuelekea kwenye game, sababu ratiba ipo ishapangwa, no way out ambavyo unaweza ukaipangua. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo unakiandaa kikosi chako vizuri kwenda kuchukua alama tatu mbele ya Azam FC.
Ukaipangua, ndio.
Kikubwa ni maandalizi kuwa mazuri, hamna kitu kingine. Mwangalie mpinzani wako, jua madhaifu yake, jua ambako unaweza ukapatumia vizuri kuweza kumwadhibu, jua ambavyo unaweza ukaimaliza game hata first half. That's all about. Yani ukishajua weak point ya mpinzani wako ndio inaweza ikawa sehemu nzuri sana ya kuweza kuimaliza mechi. Kama ambavyo Tanzania Prisons walikuwa wanaijua weak point ya Young Africans, ukishakaa chini tu kwenye muundo wa 5-4-1 ni changamoto kwa wewe kwenda kuchukua alama, ni changamoto kwa Young Africans kuweza kukufunga.
Kuimaliza mechi, kupata kuunlock ndio.
Kwa hiyo walikutana na hicho Young Africans mbele ya Tanzania Prisons. Hata Azam FC kwa upande wake najua wana kocha mzuri, najua ni mwalimu ambaye ni wa mbinu sana, lakini ni mwalimu ambaye kibaya zaidi unajua kuhusu kocha wa Azam ni namna ambavyo anaweza kuzicheza game kubwa.
Ndio.
Yaani Florent Ibenge akiwa anacheza na timu ambazo ziko nje ya jiji la Dar es Salaam, kuna changamoto ambayo unaiona kimbinu kwa upande wake.
Ndio.
Na mara nyingi akitoka anazungumzia kuhusu issue ya uwanja na vitu vingine. Of course kuna muda uwanja unaharibu strategy nzima ya uchezaji kwenye timu.
Ndio.
Lakini Florent Ibenge ni hatari sana pindi anapokutana na timu kubwa, tena kwenye uwanja ambao una support kucheza mchezo mzuri.
Unaruhusu kucheza mchezo, ndio.
Sio, unanielewa? Kwa hata kwa Pedro hilo nalo analifahamu. Kwa hiyo hakuna excuse, yani safari sijui maandalizi siku mbili, wao maandalizi siku tatu, haipaswi kuwa excuse kwa timu ambayo ina uhitaji ubingwa.
Analifahamu, ndio.
Lazima mzijue kwamba hizi nazo pia ni sehemu ya nyakati ngumu ambazo mnapaswa kuzipitia kwa ajili ya kupata kile ambacho mnakihitaji.
Mnaki, ndio.
Kwa hiyo ni issue ya mwalimu kukaa na wachezaji, kuwakumbusha kuhusiana na nembo ya Young Africans na nini ambacho wame aim kukipata msimu huu, kwamba ya nyinyi ndio ambao mna ubingwa, nyinyi ndio ambao mnaumiliki ubingwa, nyinyi ndio ambao mnapaswa kuutetea ubingwa.
Ubingwa, ndio.
Kwa hiyo mnaenda kukutana na ambaye pia ana uhitaji ubingwa tena kwa muda mrefu sana. So ambacho mnapaswa kufanya ni kupambana kama kweli mna uhitaji ubingwa.
Ubingwa huo, ndio.
Unajua sometimes game kama hizi
Ndio.
inawezekana ni game ambayo mwalimu akaeka mbinu, lakini ni moja ya game ambayo maneno ya mwalimu yanahitajika sana kuliko, yani no, mbinu zinakuwepo tu, lakini maneno ya mwalimu kwa wachezaji huwa yanaamsha morali.
Kuliko mbinu za ndio. Ule mwongozo, ndio.
Kwa mtu ambaye ameenda jeshini nadhani anaweza akanielewa. Yani kuna muda mnakuwa mmechoka sana. Watu walienda jeshini wanajua mmechoka sana, then mnaanza kuimbishwa nyimbo fulani hivi za kijeshi za kiuzalendo, unajisikia hamu ya kupambana, sijui maneno ya kukutia moyo na yani can't like unahisi umeshiba ghafla, then unaweza ukaendelea kupambana na kukimbia na kufanya mazoezi jeshini.
Mnajikuta,
So hata kwenye timu zetu kuna muda unaozungumza yale ambayo unajua yanawafanya wajihisi wao ni Yanga wenyewe wachezaji.
ndio.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Yeah.
Umezungumza hapo, tulikuwa tunamsikiza vizuri afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe aliposisitiza swala la kwamba walikuwa tayari wameweka gap la alama 5 msimu uliopita, baadaye wakafungwa mechi mbili ambazo walifungwa back to back the same kama ambavyo walicheza na, ina maana tena zilikuwa zimefuatana. Walianza na Tabora ambayo kwa sasa ni TRA United, baadaye wakafungwa na baadaye wakaja kucheza na Azam. The same leo scenario tulikuwa tunatazama kwenye msimu, kwenye mechi 5 za mwisho za klabu ya Azam ameshinda mechi 2 zilizobaki, ametoa sare kwenye mechi 3. Wakati huu Yanga kwenye mechi 5 za mwisho ameshinda mechi zake zote, ameshinda mechi 4, amepata sare ya mechi 1. Ana alama 27 Azam nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi akiwa amecheza mechi 13. Anacheza na Yanga ambayo yuko nafasi ya kwanza pale kileleni, tayari amesimika ufalme wake. Ana michezo 12, ana alama 35.
Ugumu kuelekea mchezo huo. Kabla hatujaanza kumgusia mwalimu Pedro Gonçalves, kwa maana naye kuna neno lake baada ya mchezo wa jana ameweza kulizungumzia. Kimbinu tumelizungumza vizuri, kimbinu umeeleza vizuri ni mchezo wa aina gani. Huu msimamo una kipi kingine ambacho unaenda kukiongeza kwenye hii mechi au kwenye ladha, yani tuseme ile ladha ya mechi baada ya hii msimamo ulivyokaa, mechi 30, mechi 13 kwa Azam point 27, Yanga kileleni mechi 12 alama 35. Kipi kinaongezeka cha ziada kingine ambacho mtu sasa ambaye yuko nyumbani, huyu ambaye Ali Shabani Kamwe anamwambia shabiki kwamba lazima ujitokeze kwa wingi, akijua kwamba Azam ni miongoni mwa timu ngumu, kipi ambacho kinaongeza ladha nyingine baada unavyotazama huu msimamo wa ligi?
Timu yoyote ambayo ina karba ya ubingwa, mfano kama ilivyo kwa Young Africans, yani ina karba ya ubingwa.
Ndio, ndio,
Moja ya sifa ambayo huwa wanakuwa nayo ni kujua nini ambacho kinaweza kikawafanya wakastruggle.
ndio,
Yani ni kitu gani ambacho kinaweza kikawapelekea wakastruggle. Sio kama unanielewa. Yani inawezekana ni neno fulani vigumu sana, kwa maana ya mnaangalia msimu uliotoka kumalizika, madhaifu yenu yalikuwa ni sehemu gani?
ndio,
Wapi ambako mlipitia ugumu sana msimu uliotoka kumalizika, lakini mkachukua ubingwa. Hamtaki kuruhusu tena hicho hicho kitu kikatokea tena msimu huu, sawa, alafu kikapelekea tena mstruggle, sababu hamjui kama msimu ule mlifanikiwa kuweza kuibiti hiyo struggling, na msimu huu basi mnawezekana je, mtaweza kufanikiwa au ikashindikana.
ndio. Mtafanikiwa. Ndio.
Kwa hiyo hamtakiwi kuruhusu tena. Yaani hiyo kama kosa kurudia kosa.
Kurudia kosa, ndio.
Hiyo ni kitu cha kwanza ukielewa kuelekea mechi ya Dar es Salaam Derby.
Ya derby, Dar es Salaam derby, ndio.
Lakini kitu cha pili sasa kizuri zaidi ni kwamba umemwelezea Florent Ibenge ambaye ametoa sare mechi ngapi?
Mechi tatu alafu ameshinda mechi mbili.
Mechi tatu. Kaangalia kwenye hizo mechi tatu hajacheza na timu yoyote kubwa. Katoa sare na timu
Ndio. Timu za kawaida, Pamba Jiji katoa Tanzania Prison
tena angalia hizo sare nyingi kazipata akiwa uwanja wa unanielewa vizuri eh?
ugenini, mechi zake nyingi za makwani, ndio.
Kwa hiyo unaona kitu hapo kwamba ni mwalimu ambaye akikutana na timu za madaraja ya kati katika viwanja vya ugenini bado zinampa changamoto yeye kuweza kuchukua alama.
Ndio.
Lakini ni mwalimu ambaye akikutana na timu kubwa alafu anakutana nao katika uwanja ambao mpira unaruhusu kuchezwa vizuri, lazima atakupa game ngumu sana.
Alama, ndio. Ndio.
Huyo ndio Florent Ibenge.
Ibenge, ndio.
Kwa hiyo ukipaka kufika hapo kuna vitu viwili ambavyo vinakupa ugumu kuelekea mchezo.
Ndio.
Kwanza ni Young Africans ambao msimu uliotoka kumalizika baada ya kufungwa na Azam wakafungwa na Tabora United, ikawapelekea kuanza kustruggle na mafikirio ya kuanza kuwa mabingwa yakaanza kuwa mengi sana, si kwamba tutakuwa au hatutokuwa, zikaanza kuwa nyingi sana.
Wakarudi ndio. Yaani wakarudi sasa kwenye resi ya kushindana na Simba ambaye alikuwa mpinzani wake.
Lakini ni timu yenye kariba ya ubingwa. Msimu huu hawawezi kuruhusu tena hizo struggling.
Ndio.
Yani sasa waanze kufikiria tumeshafungwa na Azam, tumebakiza alama mbili tu dhidi ya yule ambaye anayetukimbiza.
Ndio.
Sasa hii inaanza kuwa hatari.
Anayetukimbiza, ndio.
Yani ni timu ambayo kwa sasa hivi ambacho wanakipambania sana ni kuhakikisha angalau hata zinabaki game mbili mbele ligi iweze kuisha, wao tayari wameshakuwa na uhakika wa kuwa na ubingwa. Si unanielewa?
Ubingwa, ndio.
Kwa hiyo hawawezi kuruhusu kile ambacho kilitokea msimu uliotoka kumalizika kikatokea tena na msimu huu, kwamba eti game ya mwisho ndio inaenda kutuamua sisi kuwa mabingwa.
Ni msimu
Ni kitu ambacho hawawezi kukiruhusu Young Africans.
ndio.
Unauona ugumu wa kwanza hapo kwenye mchezo.
Ndio.
Wa pili sasa, mwalimu ambaye mnaenda kubato naye ambaye ni mzuri sana kwenye kucheza na timu ambazo ni kubwa kama hiyo timu yenu.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema inakupa tafsiri ngumu sana kusema sasa hii mechi Yanga anaenda kushinda au hii mechi Azam anaenda kushinda.
Alionayo, ndio. Ndio. Azam anaenda kushinda.
Ile inakupa hamu ya kwenda kuutazama mchezo, kwenda kuangalia Pedro Gonçalves, Florent Ibenge, mbinu gani ambazo watakuja nazo uwanjani ili kuweza kuishinda game.
Ndio. Ndio. Ndio.
Moja ya kitu ambacho unapaswa kukifahamu ni kwamba Azam na Young Africans sio timu ambazo mimi nitacheza wewe utanisubiri.
Ndio.
Utanishambulia nitakushambulia. Si unanielewa?
Ndio.
Nitajilinda inapopaswa na mimi nitajilinda inapopaswa. Si unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni game ambayo tunasema this is transition game. Kwa hiyo kunakuwa na mambo mengi sana hapo katikati.
Ndio.
Quick movement, passes za haraka, position za wachezaji, decisions za haraka ukiwa uwanjani, anticipations, vile vitu vyote ambavyo unatamani sasa kuviona kuhusu mpira wa miguu unaweza ukaviona katika mechi kama hii. Kwa mambo mawili tu ambayo nimekuelezea.
Kama hiyo. Ndio.
Struggling Young Africans msimu uliopita hawawezi kuiruhusu msimu huu, na wanajua Azam ni moja ya kisiki kigumu sana.
Ndio.
Azam FC wenyewe wana kocha mzuri ambaye anaweza akabato kwenye timu ambazo timu kubwa kama hizi hapa.
Na timu kubwa yeye, ndio.
Sio, unaelewa? Kilichomfanya chukue alama kwa Simba anaweza akakiongezea kidogo akachukua alama kwa Young Africans.
Kwa Young Africans, ndio.
Kwa hiyo hiyo ni alert pia.
Sio jambo ambalo Young Africans wanaweza wakalichukulia urahisi sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni game ambayo inaenda kukupa ule mpira, yani ile ladha halisi ya mpira unaenda kuiona uwanjani kutokana na uwezo wa walimu wote wawili kwenye swala la mbinu.
Umemsikiliza vizuri Florence akikupa vitu vile ambavyo vinakupa hamu ya kwenda kutazama mchezo wa Dar es Salaam Derby. Florence Renatus, tukisalia hapo hapo kwa kocha Pedro Goncalves, baada ya mchezo wa jana kutamatika pale dhidi ya Tanzania Prison, alizungumza vitu vitatu vya muhimu mno. Ameendelea kuwa analia navyo mechi day to day na kama yamekuwa marudio yake, lakini leo cha tatu ndo amekiongeza ambacho ni swala la mwamuzi. Hakuwa mimi tangu nimemsikiliza Pedro Goncalves jana ndo nimemsikiliza akiwalalamikia waamuzi. Tunaelekea Mzizima Dabi nani Dar es Salaam Derby kumradhi, na tayari tushazungumzia swala la waamuzi, nalo limekuwa ni tatizo lingine lipo ndani ya ligi yetu. Amezungumza kitu cha swala la uwanja, hilo tumeliona akilizungumza, baadhi ya viwanja vimekuwa vikimtesa. Hata Florent Ibenge mwenyewe kwenye mechi zake nyingi ameendelea kuwa analalamikia viwanja, lakini vizuri kwamba mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo wa Dar es Salaam Derby utakuwa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Kwa naamini sitosikia tena hiyo kero ya nini, kero ya kiwanja itakuwa imefanyaje, imeondoka. Amezungumza swala la ligi yetu kwamba kuna namna kama ligi yetu bado sio inaendelea kukua siku hadi siku.
Yeah. Bado hatujawa kule ambako kila mtu anapahitaji pawe.
Ndio.
Yani mpaka ni mwalimu ambaye anazungumza hivyo, kuna kitu ambacho amekiona. Mbona Sead Ramovic alisema kwamba ni ligi ambayo haina intensity.
Ligi dhaifu.
Yeah, kwa alikuwa sahihi kwa namna ambavyo yeye aliweza kuzungumza. Kwa hiyo mpaka anazungumza kuna kitu ambacho Amekiona.
amekiona.
Hata mimi naungana naye kwamba ligi yetu ya Tanzania bado ni ligi ambayo inakuwa.
Ndio.
Yani sio ligi ambayo tuseme, unajua kwenye process ya maendeleo tunasema kuna developing na developed. Sio, unanielewa?
Developed ambayo tayari.
Developing na developed. Ya developed ni ambayo ilishaendelea. Developing ni ambayo bado ipo kwenye mchakato wa kuendelea. Si unanielewa?
Kuendelea, ndio.
Kwa hiyo kwenye mafanikio pia kuna ambao tayari washafanikiwa, kuna ambao wapo kwenye mchakato wa kufanikiwa.
Kufanikiwa.
Kwa hata sisi kwenye masuala ya ubora wa ligi na kuwa na ligi bora yenye kuvutia zaidi na zaidi duniani, bado sisi tupo kwenye mchakato wa kuwa na ligi ya ligi ya aina hiyo.
Ndio. Ndio.
Ndio maana kuna baadhi ya walimu ambao ni ngumu kuja kufundisha katika soka letu. Kuna baadhi ya wachezaji ambao ni ngumu kuja kucheza kwenye ligi yetu.
Ndio. Kwenye ligi yetu, ndio.
Ila tuna urahisi wa kutoa wachezaji kutoka kwenye ligi yetu kuwapeleka kwenye ligi zingine ambazo tayari zilishaendelea.
Ambazo zimeendelea. Ndio.
Kwa hiyo unanielewa, ila kuna ugumu wa kutoa mchezaji kutoka kwenye ligi ambayo tayari imeshaendelea kumleta kwenye ligi yetu ambayo bado inaendelea.
Imeshaendelea.
Kwa hiyo hiyo ni tafsiri nyepesi tu kumaanisha ambacho amekizungumza.
Inaendelea, ndio. Ndio.
So bado na sisi tupo kwenye process ya kuwa na ligi bora. Hatujawa na ile ligi bora kabisa kusema ya kwamba sasa hii ni ligi bora barani Afrika, no.
Barani Afrika, ndio.
Bali tupo kwenye process ya kuendelea kuifanya ligi yetu kuwa bora. Ndio maana kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vinaendelea kuwa introduced kwenye ligi yetu. Baadhi ya sheria zinaenda zinatengenezwa, kanuni zinaenda zinatengenezwa. So hata ukisikiliza baadhi ya maoni ambayo watu wanayatoa kuhusiana na waamuzi sijui na vitu vingine na vitu na kama hivyo, ni sehemu ya maoni ya watu ambayo yanakuwa na target ya kuendelea kuifanya ligi yetu kuwa bora.
Ndio.
Ukiona TFF wamefungia kiwanja fulani, sio kwamba hawakipendi kile kiwanja, ila ni kwa sababu wanakiona kikiendelea kutumika kinatoa ile sifa ya sisi kuendelea kuifanya ligi yetu kuwa bora.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyoambia tengenezeni kiwanja chenu afu then mkija mkakitengeneza vizuri, ndio tutawaruhusu kitumike, kwa sababu ni mchezo ambao unaoneshwa mataifa mengi sana.
Bora, ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wanatamani kuona kile ambacho ni kizuri. Kila mtu ana judge vitu kulingana na kile ambacho anakitazama.
Ni kizuri.
Bahati mbaya sasa hivi duniani watu wanakuhukumu kupitia physical appearance yako. Mara nyingi sana mtu hana muda kukaa chini kwanza kukaa na wewe aanze kukuchunguza, ni kitu ambacho anaona kinaweza kikamchukua muda. Maana wanasema jitahidi uvae, upendeze, uonekane nadhifu, watu wanakujaji kulingana na appearance yako. Hata tulivyokuwa tunasoma zamani ilikuwa mtu ambaye anaonekana msafi msafi darasani, amenyoa pendeza, tulikuwa tunaona ana akili darasani, si ndio? Yaani kwa sababu tulikuwa tunamuona ni
Ni msafi, nadhifu, ndio, ndio.
nadhifu ya. So hata ligi yetu inaoneshwa mataifa mengi, hawa wenye haki za matangazo wanaonesha mbali sana.
Ndio.
Mtu anaweza kama Marekani anaangalia kupitia simu, kupitia ligi yetu. Sasa anatamani kuona kila kitu kilicho bora. Wachezaji wamevaa jezi zao zina majina vizuri, namba zao zinaonekana vizuri, kiwanja wanachotumia ni kizuri, mpira mzuri, nyasi, kila kitu kinaonekana kuwa bora. Haya mengine yanabaki kuwa ya ndani. Kwa vitu kama hivyo mtu anachukua anasema hii ligi ni bora. Sasa anakutana na uwanja ambao umepiga mpira maji yamejaa mpaka humu, mtu anasema hii ligi bora inakuwa na kiwanja kama iko, kunaanza kupoteza sifa za Kuwa ligi bora.
Ni bora, ndio. Huyo ni Florence Renatus akimaliza na kauli ya kocha Pedro Goncalves aliyozungumza jana baada ya mechi dhidi ya Tanzania Prison kutamatika, swala la ligi yetu kuwa bado sio bora, akizungumza swala la kuwalalamikia waamuzi wanaochezesha baadhi ya mechi kutokana na maamuzi wanayoyafanya, lakini la mwisho zaidi akikazia swala la viwanja ambavyo bado vinatumika vinaonekana kuwa havina ubora. Baada hata mechi ya jana pale Tabora alilalamikia sana kwamba uwanja haukuruhusu kufanya mambo yake mengine ndani ya Yanga. Tulikuwa tunamsikiliza vizuri afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akitoa ujumbe mzito au ni maneno kwa mashabiki kuelekea mechi yao ya Dar es Salaam Derby dhidi ya Azam itakayochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa na Florence Renatus aliyesimamia kazi, si mwingine ni Mr. Paco. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Lamsiki Nur.